Yupo CEO wa Yanga.
Sio, hongera sana, makombe matatu. Hongera. Kwanza natamani kufahamu wakati umeingia Yanga pale, lengo kubwa hasa lilikuwa nini, na unadhani baada ya kumalizika kwa msimu umefanikiwa kwa kiwango gani?
Lengo kubwa linakuwa transformation ya club. Transformation haiwezi kuwa outside the pitch only, na transformation ndani ya pitch ikakuwa very important kwa kwangu. So as a club tumejipanga kwa ajili ya off the pitch and on the pitch. So transform club yetu, tume retain championship kwa klabu ya Yanga. So mimi nimefurahi sana kuwa na part ya team imeleta ama hiyo.
Na ukija makao makuu ya klabu kama hivi unawakuta wazee, unaona katika furaha ya namna hii wanapopata mafanikio. Kama viongozi nawapa uzito kwa namna gani kuitumikia klabu hii?
Mimi nimefanya kazi hapa, mimi na ofisi hapa. Hawa wazee nimekutana na wao every day. No, nimefurahi kuwaona wamechekecha, wamefurahi kwa kuona makombe matatu. So nimefurahi kwa kwao, nimefurahi kwa wangu. I'm very happy for the club in total. So today is a very special day. Tumeleta makombe matatu, after having not won anything in the last 4 seasons. So it's very exciting for me, very exciting for the club, and I'm sure after Dr. Mshola's leadership, we must be very proud of what is achieved as a leader of this club.
Senzo, leo usiku mna
Wakati umefika mara ya kwanza ulisema idea yako ni kubadili mashabiki kwenda kuwa kama wateja hivi wa klabu, kwa maana ya kununua, na hilo tayari umeshalianzisha kwa kadi za Yanga. Na natamani kufahamu ulipofika Simba ilikuwa upate msemaji mpya, ukabaki na Manara. Umekwenda Young Africans kama mtendaji mkuu mpya, ukamchukua tena Haji Sunday Manara kuwa kama msemaji wako. Uliona nini kwa Manara na nini ambacho kinakufanya umtazame katika jicho na umtazame?
Young Africans ni club kubwa sana, haiwezi kufananisha na mtu mwingine. Umesema Manara, na Manara ni part ya watu wameleta matokeo klabuni yetu. Tumemshukuru, tuwashukuru wazee wetu, washukuru watu wote wameleta mafanikio klabuni yetu. Nataka niseme hii matokeo sio matokeo ya mtu mmoja, ni matokeo yetu sote. Asante.
CEO, mwisho kabisa, leo usiku mmewaletea makombe wananchi hapa matatu. Hongereni. Lakini usiku wa saa 6 tumesikia kwamba mna jambo lenu pia wananchi. Labda waambie kidogo wazee ambao wako hapa Jangwani lolote kutokana na mchezaji huyo ambaye mnamshusha, ana sifa gani?
Tuna jambo moja ya kutambulisha wachezaji tumesajili. Tumefanya program nyingine tutambulishe leo. Sasa hivi tumesema no, not today. Tutasubiri muda, tutambulisha. But tuna jambo kubwa sana kwa washabiki wetu na members zetu. Tuwaoneshe sisi viongozi wao tuna amani na wao, tunataka wawe na furahi. Tumeingiza wachezaji wapya wa kuleta nguvu kwa wachezaji umepata sasa hivi. So we are excited. Hili jambo umeongea tutalibadilisha very soon, very soon.
Alibadilika.
Asante.
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659500100 na 0756580000.
9.